Washtakiwa hao walipanda kizimbani mbele ya hakimu mkazi Devota Kisoka na kusomewa mashtaka na wakili wa serikali kutoka idara ya uhamiaji Patrick Ngayomela, ambaye ametaja washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni meneja uendeshaji wa kampuni hiyo Henry Mwakipunda na dereva Hamza Seif. Akiwasomea mashtaka hayo aida ya Agosti 29 mwaka huu maeneo ya Kijitonyama wilayani Kinondoni, kinyume cha sheria, washtakiwa waliohifadhi raia wa Nepal huku wakijua kufanya hivyo ni kosa. Washtakiwa wote walikiri kutenda makosa hayo na kwamba waliwaingiza raia hao kwa nia ya kufanya kazi katika kampuni yao, ambapo inadaiwa visa walizokuwa nazo zilikuwa kwa ajili ya kutembea nchini na si kufanya kazi. Hakimu Kisoka aliwahukumu washtakiwa kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 100,000 kila moja, ambapo washtakiwa wote walilipa faini na kuachiwa huru. Wakati huo mshtakiwa Halis Gups ambaye ni raia wa Uturuki alipandishwa kizimbani katika mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi Emilus Mchauru kwa makosa mawili ya kuishi nchini na kufanya kazi bila kibali. Ngayomela akimsomea mashtaka aidai Agosti 30 mwaka huu maeneo ya Mikocheni, mshtakiwa akiwa raia wa Uturuki alikutwa akiishi nchini bila kibali. Katika shtaka la pili anadaiwa huku akijua hana kibali cha kuishi nchini alikuwa anafanya kazi kampuni ya Techno Plus bila kibali cha kumruhusu kufanya hivyo. Mshtakiwa alikiri kosa na hakimu Mchauru aliahirisha kesi hiyo hadi Septemba 2 kwa ajili ya kumsomea hukumu. Hata hivyo, mshtakiwa alikwenda mahabusu Keko. Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.